KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini. Leo ni Jumapili ya 5 baada ya Pasaka. Leo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2021 ni siku ambayo inajulikana kwa jina la Ombeni. Karibuni katika ibada hii nzuri kabisa ambayo inafanyika katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini.
Tuanze ibada yetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana Zaburi ya 5. E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Wajivunao hawatasimama mbele za macho yako, unawachukia wote watendao ubatili. Amen. Washarika kaeni. Tutamtukuza Mungu tukiimba wimbo wa 200. Mungu wa neema, umeipa akili ikujue wewe, mioyo ikupende wewe, na sauti ikuimbie sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ukumbuke siku ya Bwana ukautakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Sala katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Huruma za Bwana kwetu, Zaburi yetu na antifon na ukurasa wa 288 kwa 389. Haleluya, Bwana ametukuka, haleluya.
Kibali chako, kibali chako Mungu amekiandaa, yakupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia, ndugu usikate tamaa. Watesi wako wanaposhangilia, tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake kule Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake.
Kibali
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu.
kibali
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Yusufu akavikwa pete mkononi mwake, wakamvika mavazi ya kitani nzuri, na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti. Kibali chako, kibali chako,
Hicho.
kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hata kuiona leo ni neema. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako. Kibali chako, kibali chako,
Hicho.
kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hata kuiona leo ni neema. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake kule Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake.
oh kibali
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu.
kibali.
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema
Hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tukufu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha matangazo ya usharika.
KKKT Dayosisi Takatifu Usharika wa Moshi Mjini, matangazo ya usharika siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka tarehe 9 mwezi wa 5 2021. Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangaliaye kutafakari kwangu. Ni Zaburi ya 5 mstari ule wa kwanza. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu.
Nazidi kuwashukuru, kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa jinsi ambavyo mnamtumikia Mungu. Najua kwamba hali si nzuri, lakini wewe kila wakati ukitambua kwamba Mungu amekuvusha, Mungu anakupigania, Mungu amekupa uhai, kila wakati unakuja mbele za Bwana ukiwa na kitu, sio mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wanaposoma matangazo tunasikia kwamba kwa kazi ya Injili. Tunaposema kwa kazi ya Injili, maana yake Injili inaendelea kwa sababu wewe umeiwezesha. Injili inaendelea, maana yake unahubiri kupitia huduma yako ya kumtumikia Mungu. Hata kama umekaa kwenye kiti, lakini kwa namna moja au nyingine wewe ndio unafanya Injili iendelee. Kwa kutumia bahasha yako ya kadi ndiyo inayofanya kazi ya Injili. Shukrani zako iwe ya wiki, iwe shukrani ya pekee, iwe siri madhabahuni au fungu la kumi, hivyo vyote ndiyo vinaitwa sadaka ya Injili. Kwa hiyo ili usharika uendelee kufanya shughuli zake, wanapokupa ile bahasha, maana yake wanataka waone mwenendo wa mwezi mzima ili wajue kwamba watapanga mipango gani. Kwa hiyo unapotumika unamwezesha hata mchungaji aliyesimama mbele yako kuwa na afya na nguvu ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukikunja mkono, maana yake mchungaji anaanza kukonda kidogo na kununa kwa sababu tumbo hamna kitu. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe ili injili iendelee, mtumikie Bwana kwa furaha. Na Mungu amesema ukitoa na yeye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapojiandaa, simame.
Neno la Mungu kulingana na kalenda yetu ni kutoka kitabu cha Mithali 15 mstari wa 29 hadi 31, lakini mimi ningependa tusome ule mstari kwa pamoja wa 29 tu. Kama umepata, naomba tusome pamoja. Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala ya mwenye haki. Turudie. Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala ya mwenye haki. Tuombe. Usitupite Mwokozi, tunapotafakari neno lako, tunahitaji Roho wako Mtakatifu akazungumze kila mmoja. Tumekuja jinsi tulivyo, ni watupu, tupe nguo, hatuna chochote mkononi. Tunaomba tubebe msalaba wako, msalaba uliotuokoa, msalaba uliotufanya hai na kurithi uzima wa milele. Mungu tunakusihi, zungumza na kila mmoja, baba yule, mama yule, kijana yule, ili Mungu neno hili likapate nafasi katika maisha yetu. Kupata nafasi katika maisha yetu ni jambo moja, lakini kulifanyia kazi ni jambo jingine. Tunaomba neno hili likalete mabadiliko, likalete mabadiliko kwa maisha ya kila mmoja wetu, likalete mabadiliko kwa familia yetu, likalete mabadiliko katika jumuiya zetu, likalete mabadiliko katika kanisa lako. Mara nyingi tumesikia habari zako, lakini Mungu yanaishia hapo. Tunaomba neno hili likafanye kitu. Mbegu uliyoipanda, utakayoipanda katika mioyo yetu Bwana, ikaonyeshe kwamba sisi tu hai. Sasa Mungu uanze nasi na umalize nasi, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Naomba tukae. Leo ni siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka inayoitwa Rogate au Ombeni. Lakini kichwa kinachotuongoza kinasema sio kuomba tu, tuombe katika jina la Yesu. Tunaagizwa ombeni katika jina la Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, sisi wa Kristo, maisha ili yawe hai, hatuna budi kufanya mawasiliano kila wakati na Mungu wetu aliyotupa uhai. Hatuna budi kumshirikisha mambo yetu. Hatuna budi kutubu pale ambapo tunakosa. Hatuna budi kumwabudu, kumshukuru na kumshirikisha mambo yetu. Ndipo tutakuwa tumeitwa wana maombi. Amen. Kanisa letu watu wanasema sio wana maombi. Ni kweli si kweli? Au ni maneno ya watu? Ni maneno ya watu. Ndio maana washarika wetu wanafikiri eti mchungaji tu ni wa kuhubiri Jumapili, yeye akipata shida kuna waombaji, naenda kwa mtumishi wa yule ambaye naombea. Sasa nikasema, uliwahi kuja ofisini ukasema mchungaji tuombe, ukupata maombi? Kwa leo tujihakikishie kwamba sisi sote ni waombaji, na leo tukumbushwe maisha ya maombi. Kama tulikuwa tumejisahau, leo tunawishwa tena. Sasa tuombeje? Tutapata semina kidogo kuhusu maombi. Cha kwanza, kuomba kwangu na kuomba kwako, tumeagizwa kama kichwa cha siku kinachosema, mimi na wewe si kuomba tu, tunapaswa kuomba katika jina la Yesu. Na somo letu la pili limeweka msisitizo, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya. Akarudia tena mstari wa 14 akasema, ukiomba lolote nitafanya. Sasa huyu Yesu ni mwongo si mwongo? Si mwongo. Maneno yake ni ya kweli. Kama akisema amesema, akikubariki anakubariki. Sasa amesema mwenyewe, omba lolote atafanya. Nikasema tunaomba kwa jina la Yesu kwa sababu huyu Yesu ni wa pekee. Unajua alikokutoa wewe. Nikikuita hapa mbele nikamwambia hebu shuhudia. Sisi hatujapata nafasi ya kuwaita watu na kushuhudia. Unasema naamini kwamba kila mtu Wakaenda. Walipofika kwenye mabodyguard wale wanaozuia, hawakuweza kumzuia kwa sababu yuko na nani? Yuko na mtoto wa rais. Akapita akapita mpaka Ikulu. Watu wakafikiri huyu ni mtu aliyezoeleka kwenye nini? Kwenye familia. Na ndivyo Yesu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amezoeleka mbinguni, anakushika mkono, anapeleka mahitaji yako kwa Yesu. Ndio maana anasema omba katika jina lake. Kwa kuomba kwako, yeye anapoenda mbele za Mungu anakufunika. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, lakini Yesu anaposogea kwa Baba yake, dhambi zangu zinafichwa. Tunavaa vazi la Yesu. Kwa hiyo Yesu anaonekana wewe ukiwa ndani yake. Ndio maana tunapaswa kuomba katika jina la Yesu. Jambo la pili, tuombeje? Kuomba katika jina la Yesu inapaswa tufanye jambo la ziada. Katika somo la leo tuliosoma na mstari tuliousoma, neno la Mungu linatuambia Mungu hukaa mbali na wasio haki, lakini Bwana huisikiliza sala ya mwenye haki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu ambaye si mwenye haki kibibilia ni mwovu. Mwovu akimuomba Mungu, Mungu hasikii. Lakini yule mwenye haki, maana yake anayehesabiwa haki, anayemtii Mungu, sala zake zinasikika. Asubuhi nikawaambia wote si mna simu? Si wote mna simu za mkononi? Wengi wenu mna simu za mkononi. Kama una simu ya mkononi naomba upunge, labda tutaelewana. Nisije nikaongea na watu ambao hawana uzoefu. Ukiwa na simu ya mkononi ukapiga simu, alafu kwenye simu kama hamna network, simu na kujibu, unayempigia hapatikani. Kweli si kweli? Na itarudia wewe. Au wale wanaotumia simu, mtu anaweza kuwa msumbufu ukafanya kitu kinachoitwa kumblock. Maana yake akipiga kila siku simu yako inakuwa busy busy busy. Ndivyo na wewe dhambi inakutenga na Mungu, network inakata kabisa. Panda mti, panda mlima, tafuta network, hakuna. Ukipiga kwa Yesu, ukipiga kwa Mungu busy. Mtumiaji wa simu hii hapatikani. Unaweza ukafikiri ni maneno ya mchungaji. Sasa Mungu na simu inakuwaje? Hebu kama una Biblia yako, fungua Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tutasoma wote. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiaye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Dhambi inafanya uso wa Mungu tusifanyeje? Tusiuone. Na sikio lake anaweka nini? Anaweka vijiti, bize bize bize. Sasa ili uweze kuomba katika jina la Yesu na Mungu aweze kusikia, hakikisha unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unatengeneza mahusiano yako na Mungu, si na Mungu tu, ni lazima utengeneze na jirani, tengeneza na mke wako kuanzia leo, tengeneza na mume wako kuanzia leo, tengeneza na jirani kuanzia leo, tengeneza na mfanyakazi mwenzako kuanzia leo, tengeneza na kila mtu. Maana usipofanya hivyo utapiga simu kwa Mungu ni busy. Jambo lingine, kama tunataka maombi yetu Sikike kwa Mungu. Tunapaswa kuomba kwa imani. Unajua, mara nyingi tunafikiri kuna mambo Mungu anayaweza, mengine hayawezi, tunakuwa na mashaka. Sasa tukiomba, kama huna imani na huyu unayemuomba, ni kazi bure. Ndio maana neno la Mungu linasema mkiwa hata na imani chembe ya haradali, waweza kufanyaje? Kuhamisha milima. Wapendwa watu wa Mungu, katika Marko 11:24 neno la Mungu linatusisitiza, linasema, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unayoomba amini kwamba ni ya kwako na umeyapokea. Mara nyingi nilikuwa nawaambia asubuhi, tunajivunia, najua sisi Watanzania ni wana maombi. Ni kweli ni wana maombi. Tumeombea korona, sasa hivi korona imeondoka. Ni kweli korona haiko kwenye kile kiwango kama ilivyo nchi za India na kwingine. Tumeomba kimbunga kilikuwa kinakuja, tumetishiwa, kimbunga kimefanyaje? Kimeyeyuka. Asubuhi nikasema kuna msamiati au hadithi, ni hadithi inayosema kwenye msafara wa mamba, kwenye msafara wa mamba, kwenye msafara wa mamba. Nikasema tunaposema tu sisi ni wana maombi na wewe upo. Imani yako itakuwa imara pale unapokumbuka Mungu amekutendea nini. Kwa mfano, kama hujui kwamba Mungu alikufanyia nini moja mbili tatu, hutakuwa na nguvu za kuomba tena, utasema huu ni uongo. Lakini mimi nikuhakikishie kwamba mimi binafsi kuna maombi mengi nilipeleka kwa Mungu nikayapata. Sina mashaka na Mungu. Naomba na wewe usiwe na mashaka na nani? Na Mungu. Usiwe na shaka na huyu Yesu. Nikasema shaka au mashaka ni adui wa maombi. Usiangalie ule ukubwa wa tatizo, ukubwa wa mlima ambao uko mbele yako, angalia ukubwa wa nani? Wa huyu Yesu. Na jambo lingine ambalo litakuwezesha kuomba katika jina la Yesu na maombi yako yakasikika, wanasema omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wapendwa, pamoja na kwamba tumehakikishiwa kwamba tuombe lolote, mipaka yetu iko ndani ya mapenzi ya Mungu. Nikasema mara nyingi ukisema omba lolote, huwezi kuenda kwa Mungu ukamwambia naomba leo mchungaji John afe, simpendi, nife. Haiwezekani. Hayo sio mapenzi ya nani? Hata wakisema kuna mtu aliombea mtu akafa, labda Mungu aruhusu. Mimi ndicho ninachokiamini mimi. Kama hayuko kwenye mapenzi ya Mungu, hata mtu aombe mara ngapi ufukuzwe kazi, hutafukuzwa. Kama sio mapenzi ya Mungu, Kuomba katika jina la Yesu ni lazima pia tuwe wavumilivu, na hapo ndio imekuwa changamoto. Na sasa tunayoitaka, tunataka kumpigia Mungu simu atujibu kwamba umepata sasa, yaani bila kusubiri. Lakini watu wa Mungu, tunapaswa kusubiri wakati wa Bwana katika maisha yetu. Inawezekana hata wewe unayonisikiliza kuna mambo mengi umeomba, lakini bado unaona Mungu amekaa kimya. Nikawaambia ushuhuda wale wa asubuhi, nikawaambia mimi niliomba niwe mchungaji mwaka 1984, lakini nilikuja kupata uchungaji mwaka 2017. Mungu akanisubirisha, lakini akanipa lile nililomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na wewe umesubiri kwa muda mrefu, usikate tamaa. Mungu anakusikia. Baada wakati wake ukifika, utapata kile ambacho umemuomba. Wapendwa watu wa Mungu, nilisema pia asubuhi kwamba kama unamuomba Mungu, pia chukua hatua ya kufanya kazi kwa ajili ya maombi yako. Mara nyingi tuna tabia ya kuomba alafu nakunja nne, unasema si Mungu anajua. Ndio maana tukienda kwa wale wanaotudanganya, unaishia kudaka pesa kwenye pochi, unaishia kudaka magari, basi unasema nimepata. Lakini ukisoma Luka 19 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema ombeni nanyi, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Maana yake kuna sehemu yako baada ya kuomba, kama unaenda kuomba kazi, anza kubisha milango tofauti ukiwa na vyeti vyako. Usiishie kudaka magari, usiishie kudaka pesa. Maana niliwaambia mtumishi mmoja naye mwambia daka pesa, lakini yeye ikifika wakati wa gari lake anasema mchangie mtumishi gari lake. Kwa nini yeye hadaki gari? Kwa hiyo ni lazima kama umemwomba Mungu chakula, nenda shambani, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kama unataka Mungu akubariki, fungua duka, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usikunje nne, bisha, tafuta, utaona. Na bisha mlangoni, Mungu atakufungulia. Lakini pia katika kuomba kwetu katika jina la Yesu, tunaitwa kuwakumbuka na wengine katika maombi. Kuna watu wamebeba mizigo mizito, wanahitaji tuwabebe kwenye maombi, wanahitaji mtumishi, wanahitaji mwanakwaya, wanahitaji rafiki awabebe kwenye maombi. Lakini katika swala la kuombea watu tumekuwa waoga. Mtu anakupigia anakuambia naomba rafiki yangu uniombee, sema nitafanya hivyo. Mkikutana kwambia ise nilikuwa nakuombea, lakini huku roho inakusuta, hujafanya lolote, hujamkumbuka wala hujamuombea. Sasa katika kuomba, kama unataka kuwa mwana maombi, mtu akitaka umuombee, mweke kwenye listi yako, tenga muda kwa ajili ya huyu aliyekwambia. Lakini nikasema hata kama unataka uombewe, na wewe usijiondoe kwenye kundi la maombi, kuwa pamoja na wale wanaokuombea, ili na wewe mshike kijiti pamoja, maombi yenu myapeleke mbele za Bwana mkiwa kama kikundi. Wapendwa watu wa Mungu, nikaweka tahadhari hapo kwamba mara nyingi tumeomba muda mrefu, wakati mwingine tumepata, lakini kumbuka kushukuru. Na hicho kitu cha shukrani ni kitu ambacho watu wengi tumesahau. Ndio maana nasema njoo mbele za Bwana kwa kumshukuru. Inawezekana hajakupa pesa, hajakupa gari, hajakupa nyumba, lakini amekupa uhai, unapumua pumzi ya bure. Na wale ambao Una bebi wako, una mchumba wako, au wewe mama au wewe mzazi baba, una watoto wako, hamkai pamoja, mnakaa mbali hivi, unawapigia mara ngapi kwa siku? Inaweza kupita siku moja hujawapigia kweli? Ni lazima upige ujue wanaendeleaje. Sasa linganisha unapowasiliana na Mungu. Mungu unampigia simu mara ngapi? Ni swali la kujiuliza ukilinganisha. Sasa nikaona kwamba mara nyingi kipaumbele chetu si maombi mara nyingi. Mungu tumeweka nyuma, tunasema tutaanza kuomba hata kama ni jioni, baada ya kusikiliza taarifa ya habari, baada ya tumeweka baada ya. Lakini watu wa Mungu, tukiendelea hivyo tutakuwa na utapiamlo wa kiroho. Kama unapokula chakula cha asubuhi, ukala chakula cha mchana, ukala chakula cha jioni, na maombi yawe chakula chako. Kwa hiyo Biblia inatuelekeza mambo ya kufanya. Inakwambia kwamba kabla ya mambo yote unapaswa kufanya maombi. Nikawapa ushuhuda watu asubuhi, nikawauliza ni nani aliweza kuomba kabla hajapata mchumba wake? Yaani ukamwomba Mungu mchumba, yaani kabla hujamchumbia mtu ukamuomba, kwa umemuomba Mungu. Ni wangapi walifanya hivyo? Kabla ya kuoa au kuolewa ulimuomba Mungu kabla ya? Ni wangapi walifanya? Asubuhi walikuwa wengi, tukawapigia makofi. Ni wangapi walifanya hivyo? Naona wawili watatu. Aha. Naomba tuwapigie mazito matatu. Kama ulifanya hivyo, huyo uliyempata ni saizi yako. Na mimi nikatoa shuhuda nikasema hata mimi niliomba kabla sijaolewa, niliomba. Mwakumbuka niliwaambia kwamba nilisubiri kuwa mchungaji, niliomba kuwa mchungaji mwaka wa 88. Sasa wakati nimekosa, kwa sababu wachungaji wa kike walikuwa hawaruhusiwi kuwa wachungaji enzi hizo, mimi nikamwambia Mungu, basi kama nimekosa uchungaji, naomba mume mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata sikupata? Nilipata kweli. Naanza kuangalia wasichana wazuri kwenye kwaya, haikuwa hivyo. Mimi hakunipata kwenye kwaya.
Aliuliza kwenye mtandao, nikaona inaweza kujenga. Akasema Wayahudi wana tabia ya kusali mara tatu. Wale mama wadogo, nikisema wamama wadogo tunawaelewa, wanasali mara ngapi? Mara tano. Yeye akasema hivi sisi tunasali mara ngapi? Naona ni swali la kujiuliza. Wewe kama wewe, mimi kama mimi nasali mara ngapi? Mungu anakutaka siku ya
Uso wako wanipa na kuabudu. Unisikie Mwokozi wangu na kuzuru wengi.
Za uso wake na akufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani yake. Baraka hizi nawatakia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutatoka tukiimba wimbo wa 398. Ombeni tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naamini kwamba Mungu anawaambia kweli. Naomba tuende kwa amani ya Bwana, tusii neema ili tuendelee kuishi maisha ya maombi. Neema na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Enende kwa amani ya Bwana.
Jambo lolote unalotaka kufanya, weka imani mbele. Jambo lolote unalotaka kufanya, weka imani mbele.